Jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Na mimi nataka kusema hivi, kama nitakukwasa na kuomba samahani, unisamee. Kama nitakukwasa tafadhali, kama nitakukwasa na kuomba tafadhali unisamee kabla nisungumuze. Nataka niseme tu kwa unyenyekevu, tutam Jaluo Mluya ana side mirror ya pikipiki. Tutam Jaluo Mluya ana hata mudguard ya pikipiki. Tutam Jaluo Mluya ana hata waya ya pikipiki.
Uliuliza majina.
Ndugu zangu, bro, hapa usijaribu kuja na ujinga na bangi na cocaine na gamu. Na kama kuna hiyo tuliyopanga, na kama uko na nyege, peleka nyege yako kule. Hapa si mahali ya nyege. So huwezi kunipanga. Kama unataka kupanga uende kwa Ruto. So nataka kusema hivi ya kwamba we as Luos, young men and lawyers, wakati imewadia tujiulize kama pikipiki inaweza tolewa Kibera, Mathare, Korogocho, Kasarani iletwe Jacaranda, kwa sababu mjukuu amezungumza ukweli, kwa sababu Kamau wa Kisumu amezungumza ukweli, kwa sababu Riek Bima amezungumza ukweli, kwa sababu Moswana amezungumza ukweli, kwa sababu Kennedy Songa Songa amezungumza ukweli. My friend, mimi sioni giza nikojoe kwa nyumba. Na nataka kuambie kama wewe ni rafiki yangu na wewe ni mbunge, wewe ni senator, na wewe ni governor, na wewe ni mtatuta, tafadhali usinipigie tena simu. Mimi siwezi kuwa mjinga ati mtu ambaye ni senator wa UDA ananipigia ati unachomea rais. Rais ambaye ni mkora yenye tusaidii. Nilikuwa State House. It is high time tuambie kama hili bunge ni chombo ya maandamano. It is high time tuambie kama hii bunge ni mahali ambayo kama nataka kufanya praise and worship wanakuja. My friend, ujinga ambaye imeletwa hapa na ujinga ambaye imetolewa Kibera, imetolewa Mathare, imetolewa nini Kawangware, wanapanga pikipiki yenye ifika hata 30. Tuko na ward 85 wards. Pikipiki imefika hapa ifika hata 30. But kwa sababu kuna watu, tafadhali Moses.
Ujinga wewe.
Tafadhali Moses.
Apio kina pagare.
Sasa unanitaka kama nini? So lazima tukubaliane sisi. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa sababu wengine wameteta, sasa nilikuwa nafikiria kwa sababu Mosi wana hao ni mtu wa serikali, wapewe Mosi wana hao gari ama pewe pikipiki mbili iletwe, ndio semekane kwamba ni mtu amesemekana.
Nataka nione.
So Kenya nataka kusema hivi, jambo ambalo limefanyika leo katika kwenye bunge la mwananchi Jacaranda, mimi ninazungumza nikirudia, jambo la ujinga, ukiritimba, ukumbafu, hooliganism,
Sijui Ija
Hapo
hapo.
Yeye mapiko hii.
Nataka kusema hivi tafadhali.
Iko mara hii. Ongea mapiko yeye.
Nataka kusema hivi.
Amekasema amejua kuendesha
Mahali imefika, tuache kudanganyana ndugu zangu. Tuache kudanganyana. Bunge la mwananchi Jacaranda iwezi kuwa ya kwamba mali ya kuoshwa dhambi ya Kenya Kwanza. Haiwezekani.
Kabisa.
Haiwezekani bunge la mwananchi Jacaranda ambaye amejulikana na msimamo yake, sasa watu wanataka kugeuka, watu wanaosha dhambi ya Kenya Kwanza.
Kabisa. Hapo.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu.
mimi nasema kitu kimoja.
Ria.
Wenye mkuja hapa kuangalia mtu amekula mboga na hana ugali. Mdomo amefura. Ngumi mbwekse, moshi inatoka kwa mdomo.
Anajua kupika mandazi.
Ngumi mbwekse, yeye mwenyewe leo hii cha ajabu. Cha ajabu leo hii madaktari wamegoma Nairobi Hospital.
Amen. Hiyo ni
The same same Kanjo wamegoma.
anaboka uwe.
Green Army wamegoma. Swala maana nataka niulize, kama wanasema ngumi mbwekse, mama yake, bibi yake anakufa na ngumi mbwekse kwa sababu amenunuliwa 200.
Na kila mtu amekuta mtoto ya babu weno.
Yaani yeye ni cheap. Yeye ni cheap. Yaani yeye ni cheap kufika mwisho. Ndugu zangu, mimi nataka kuzungumza na jamii yangu. Tafadhali tuvute aerial juu ndio tujue kwamba ni nini tunataka kwa siasa.
Kama tunakuwa goons, sawa, tupeleke party ya goons na tulipe kigunism.
Guni zumzi.
Hatuwezi kuwa ya kwamba Nairobi County imegeuka kiwanja ya goons.
Ah, oringano melo.
Nairobi County imegeuka mali sasa inaletwa goons, ya kwamba mimi na support mtu fulani, goons alepe.
Guni
Nataka kuambia mtu nimejia juu ya Mutavi, juu ya Mutavi.
Amutavi
Mtu ambaye ameangushwa hapa 2017 amekuwa Lower Savannah MCA.
Melody Story.
One time akafanya nini? Akaanguka. Nataka kusema huwezi rithi Embakasi East kama mbunge.
Wawache.
Kama hapa Lower Savannah imekushinda, hapa constituency mzima utamanage. A ward ambayo hata mimi mwenyewe naweza jenga mimi mwenyewe. Wewe umeshindwa, so wewe ndio umekuwa sasa mtu wa mkono wa Sakaja ya kufanya PR na pikipiki yenye haiko.
Almaluba.
Nataka kusema ya kwamba hakuna chochote kitu ambacho kinajulikana kama empowerment. Nilikuwa hapo, Mutavi hakukuwa.
Ruto biro nyaka chieng' nowe.
So hizi mambo ya kutufanyia mambo ya PR hatutakubali. Jacaranda bunge sio mahali ya kuosha dhambi ya Sakaja na dhambi ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Ah, haya, wacha gimoro.
We cannot accept nonsense, no ujinga na hooliganism. My friend, hapa kila mtu amejulikana, kila wakina nani wenye wako serikali, wakina nani wako wa upinzani. Kwa nini wenye wako hizi serikali hawajakuwa empowered? Then tukizungumza ati mtu anataka niseme kwamba nilipewa. Hakuna chenye nilipewa. Hata kama nilipewa ningesema bado one term.
Wawache gimoro.
Namaliza nikisema hivi. Honorable Babu Owino sio rika ya Mutavi. Iwapo mheshimiwa daktari profesa wakili atakuwa anaenda governor Nairobi, hapa mtu ambaye anafaa kuharibu hapa kama mbunge ni mheshimiwa Stanzo, kwa sababu amequalify.
Wakili Omong'al.
Watu wengi wanalishwa ile ya Savana na pa Savana na mheshimiwa Mutavi na mheshimiwa nani Stanzo. Huyu Mutavi alikuwa hapa kama MCA, ni nini anainua watu?
Wacha gimoro.
Mheshimiwa Stanzo ni kama MCA ambaye anarun ward mbili, anarun hapa Savana, anarun Lower Savana, na wengi wamesaidika katika bunge la mwananchi Jacaranda through mheshimiwa Stanzo. Then goons fulani anatoka huko ambaye alishindwa na Lower Savana, anakuja kuambia nataka kurithi bao, anataka kurithi babu wapi?
Tunapenda Ruto sisi wote.
Tafadhali Umozi, tafadhali Umozi, nitakupea nafasi yako utazungumza tafadhali. So nataka kusema hivi, it is high time mimi kama kijana niache kabila. Stanzo sio kabila yangu, lakini yale mheshimiwa Stanzo anafanya amequalify kukuwa mbunge na kurithi mheshimiwa Babu Owino.
14 supu.
Stanzo 14.
Supu.
Nataka kusema hivi, jambo la governorship Nairobi hii, we cannot allow thugs na walevi ambao wanakuja kurun Nairobi.
11.
Nairobi inafaa kuraniwa na watu ambao wamekula kitabu kama mheshimiwa Babu Owino. Tulikuwa na mtu mmoja ambaye amekula kitabu vizuri, Mike Mbuvi Sonko. Sonko ndiye alirun hii kaunti tangu tukuwe na governor Kidero, daktari, tumekuja na nani? Angalia, Sonko amerun Nairobi vizuri kwa sababu gani? Sonko alikuwa anakula na wamaskini sisi, lakini kwa sababu wenyenye au matajiri wakaungana kupiga Sonko kwa sababu walikuwa na hofia ya kwamba Sonko akienda term 2 ama akimaliza term yake Sonko anaweza simama rais na Sonko anaweza kuwashinda. Wakafanya njama wa kuondoa Mike Mbuvi Sonko. Tunataka viongozi kama Mike Sonko, na ninataka kuambia Sonko, shikana na Mheshimiwa Babu Owino, tukomboe Nairobi, kwa sababu vijana wako juu ya mawe, wachache tu, watu 20 ndio wanapewa cocaine, bangi na heroin na gum na majani mengine wameweka kwa mdomo, wanazunguka na pikipiki ndani ya rais, wanakuja kutuambia the empowerment.
Uongo tupu.
My friend, namaliza tafadhali Umoja. Najua unapenda Ruto.
Sana.
Hata ukitoka hapo unaenda kulala State House.
Sana.
So nasema hivi, wakati ni sasa kuleta mawiano kati ya vijana, tuache kukua bei ya umalaya. Sisi kama vijana tutoke katika bei ya umalaya ya kwamba unaenda kupanga nini unanunua 200. Tafadhali Umoja bwana, hata hiyo vitu nakula, hata mimi pia nakula. Tafadhali so nipe tu ndani yangu.
Bwana tunapenda huo jamaa.
So namaliza nikisema hivi, vijana tusimame kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Kenya. Tusikubali kukuwa maskini, viongozi wanaiba na sisi tunakuwa maskini.
Bwana manzo.
Mambo ya empowerment, hizo ndio ambayo unaona hapa.
Ni pesa.
Ukiona ya kwamba ndio imekuja na bunge la mwananchi hapa, sio bunge la Jacaranda.
Hayo kwa ni pesa.
Hizo ni goons ya Sakaja na goons ya rais.
Sawa.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, next msimu nini?
Kel, kel, kel.